Tulipoingia mwaka wa 2021 tulitoa majukumu kwa mabaraza mbalimbali. Baraza la wazee tukakabidhi jukumu la kusimama kupigania haki za watu. Baraza la vijana tukawakabidhi jukumu la kupambania katiba mpya. Lakini kwa sababu tunatambua umuhimu wa uongozi bora na uchaguzi ni nyenzo ya kuwezesha nchi kupata viongozi bora, baraza la wanawake tukalikabidhi jukumu la kupambana kutafuta uchaguzi wa haki kwa pamoja na mambo mengine kupigania tume huru ya uchaguzi. Na tulipotoa hayo majukumu matatu kwa mabaraza, tulisema vile vile mabaraza katika bendera ile ya chama yenye rangi nne, kila baraza lichague rangi moja itakayotumika kama rangi kuu na baraza husika. Na nyinyi wanawake mkachagua rangi nyeupe ambayo inawapendeza kweli kweli mkichanganya na rangi nyingine ya sare zenu. Lakini hii rangi si kupendeza kwa mavazi peke yake. Kwa kuwa tuko kwenye mafunzo, pamoja na kuwa katika hatua hii natoa hotuba ya ufunguzi. Rangi hii wakumbushe mnapoivaa kanuni ya chama, kanuni ya 1.3 kwenye kanuni za chama. Rangi hii kwa Chadema inabeba misingi minne. Rangi hii ni ishara ya ukweli, pili, ishara ya uwazi, tatu, ishara ya uadilifu na nne ni ishara ya amani. Uwazi, uadilifu, ukweli na amani. Kwa pamoja na misingi mingi ya chama na misingi mikuu ya chama, kwamba hiki ni chama kinachopigania haki, kinachopigania demokrasia, kinachopigania maendeleo ya watu, kinachopigania uhuru, misingi mikuu ya chama hiyo minne. Lakini ipo misingi mingine ya ziada ya chama ambayo tumeitafsiri hata kwa sare tunazovaa, bendera tunazobeba, ikiwemo hii rangi inayopamba mavazi yenu. Kwa hiyo hongereni sana kwa kupendeza. Na kupendeza huko kuambatane na kuiishi hiyo misingi katika baraza na katika jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Wanawake, Mheshimiwa Sharifa, Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Wanawake, Mheshimiwa Catherine, Mheshimiwa viongozi wa baraza wote, nikiheshimu itifaki za ngazi ya uongozi wenu, najisikia faraja sana kuzungumza mbele yenu. Hongereni sana kwa wote mlioshinda na mlipewa dhamana ya kuongoza baraza la wanawake kwenye mikoa na kwenye kanda katika miaka 5 ijayo. Hongereni sana. Mmepewa majukumu makubwa na wenzenu waliowaamini, na mmepewa majukumu katika nyakati ambazo hazina kusubiri. Moja kwa moja unashika nafasi na moja kwa moja unaingia kwenye mstari wa mbele wa mapambano, kwa kuwa mmekabidhiwa dhamana katika mwaka 2024 ambao ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Baadaye nitashiriki kuwafundisha baada ya kumaliza maneno haya ya ufunguzi. Nitashiriki kutoa mafunzo leo ya uongozi, na iwapo sitasafiri kwenda kuzika mkoani, nitashiriki kesho vile vile kutoa mafunzo kuhusu masuala ya wanawake kushiriki katika uchaguzi, uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa mambo mengine ya kimafunzo tutafundishana ndani baada ya kumaliza hotuba hii ya ufunguzi.
Kwa katika ufunguzi huu nitazungumza mambo machache ambayo nazungumza na ninyi, lakini kupitia kwenu, kwa sababu mnawakilisha wanawake wa Chadema kote nchini, nazungumza na wanawake wa Chadema kote nchini, na kupitia kwenu nitazungumza vile vile na wanawake wa Tanzania. Naletea salamu sana za mwenyekiti Freeman Mbowe. Yeye na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu muda huu nimewaacha kwenye kongamano la TCD. Linafanyika jirani hapa na hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, maktaba pale. Ni sehemu kongamano hilo pamoja na kuwa inafanyika leo tarehe 19. Ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya demokrasia ambayo ilifanyika tarehe 15 mwezi Septemba. Na katika kongamano hilo kutazinduliwa vile vile ripoti ya hali ya demokrasia Tanzania kama ilivyoandikwa na TCD, na kutakuwa na majadiliano. Na kwa kweli mwenyekiti alitaka sana nibaki muda wote kuanzia kwenye ufunguzi mpaka hatua za mwisho, lakini nikamwomba nivunje itifaki kwamba kabla mzee Warioba hajafungua lile kongamano ambaye ndio mgeni rasmi, niondoke nije kujiunga na nyinyi kwa heshima ya nyinyi wanawake ambao mnapambana kwa ajili ya chama katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Nazungumza na nyinyi ikiwa ni siku chache toka Rais atoe hotuba yake kwa taifa aliyotoa kupitia maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la polisi. Lakini nazungumza na nyinyi ikiwa ni siku si nyingi toka kiongozi mwenzetu, mjumbe wa sekretarieti ya taifa, marehemu Mzee Ali Kibao kutekwa na hatimaye kuuawa hapa Dar es Salaam. Na kwa heshima yake, kabla sijaendelea mbele zaidi, nitaomba tusimame dakika moja ya ukimya kumkumbuka na kumwombea Mwenyezi Mungu amjalie pepo Firdaus. Apumzike kwa amani. Poleni sana kwa msiba wa Mzee Ali Kibao. Asanteni sana. Wakati tukiwa Tanga kwenye kumpumzisha mwenzetu, nilipata wasaa wa kuonana na mjane wa marehemu mama yetu Amina. Nilipata wasaa wa kuonana na watoto wa marehemu wa kike na wa kiume. Pata wasaa wa kuzungumza. Nimepata wasaa wa kuona kwa macho, lakini kusikia hisia zao za kupotewa na baba yao. Na wakati na zungumza nao na wakati narejea, wakati naelekea Dodoma na wakati narejea Dar es Salaam, nikawa na tafakari kuhusiana na familia za watu wengine waliopotea. Nikawa nakumbuka ule mkutano na waandishi wa habari ambao mwenyekiti Freeman Mbowe alifanya makao makuu ya chama, na kauli za wake za waliopotezwa, machozi ya wakina mama, majonzi. Tukawa tunakuja kwa ajili ya kikao cha kamati kuu ya chama ambacho tulianza kukifanya tarehe 17 na tarehe 18, na katikati ya kikao, tukiwa kwenye kikao, nikaisikiliza hotuba ya rais.
Nikasikia maneno ya rais, namna ambavyo anafanya kama kifo cha Ali Kibao ni kifo rahisi. Anataka watu wazoee vifo, kuuawa, na waone ni kitu cha kawaida tu, na anashangaa kwa nini mabalozi wanapigia kelele kuhusu kifo cha Ali Kibao. Amiri Jeshi Mkuu, rais wa nchi, halioni tukio la Ali Kibao kwamba ni tukio la pekee, kwamba katika jiji la Dar es Salaam lenye vyombo vya usalama kukiwa na mwanga, basi inaweza likawa ambushed na watu wenye silaha na kumchukua mtu na kumteka na kumuua. Huwezi kusema kwamba hili ni jambo la kawaida tu. Rais haoni nyakati kwamba tukio hilo limetokea siku chache toka wakina Deo Soka, Jacob Mlai, Frank Mbise na wengine wakiwa wamepigiwa simu kuitwa, wakatekwa, wamepotea, hawajulikani wako wapi. Rais haoni. Haoni kwamba matukio haya yametokea siku chache toka viongozi wa chama kikuu cha upinzani tarehe 11 mwezi Agosti 12 wakikamatwa, wakipigwa katika shughuli ya kawaida za kisiasa halali kabisa. Rais ameshindwa kuunganisha mnyororo wa matukio na kusikiliza sauti za wananchi wanaona kuna tishio la usalama, kuna tishio la amani, kuna tishio la haki. Sauti sio za wananchi tu na walioathirika, sauti za viongozi wa dini, sauti za wazee, sauti za jumuiya ya kimataifa. Rais ameshindwa kusoma alama za nyakati na kusikia sauti zote hizo. Alafu bado anajiita mama. Mama ni mlezi, mama ni msikivu, anaweza kusikia hata sauti ya mtoto akiwa tumboni, anaweza kusikia sauti ya mtoto akiwa mchanga na kumuelewa. Rais shindwa kusikia sauti zote hizo. Sasa sauti ya watu ni sauti ya Mungu, na rais anayeshindwa kujua thamani ya uhai, uhuru, maisha, ni rais ambaye anastahili kuondolewa madarakani kwenye sanduku la kura. Sasa uchaguzi wake ni wa mwaka 2025, uchaguzi mkuu wa udiwani, ubunge na urais. Lakini safari hiyo ya kumwondoa madarakani mwaka 2025 lazima ianze na safari ya kuiondoa CCM madarakani kwenye kila kitongoji, kwenye kila kijiji, kwenye kila mtaa katika uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa hiyo ndio maana nawaomba sana na kuwasihi wakina mama, machozi yenu, maumivu yenu, sauti zenu, hisia zenu, hofu zenu mzielekeze kwenye moja, kuwahamasisha wakina mama wenzenu nchi nzima kujitokeza kugombea kwenye uchaguzi wa vijiji, vitongoji na mitaa. Na uchaguzi huu unahusisha nafasi nyingi sana, kwa hiyo unahitaji wagombea wengi sana, kwa kila mmoja anaweza kuwa wengi sana, anaweza kuwa wagombea. Uchaguzi huu unahusisha jumla ya vijiji Kwenye uchaguzi huu vijiji peke yake 12,333, vijiji tu 12,333, vitongoji 4,269, mitaa 4,269, vitongoji 64,278 74. Kwa wagombea wa vitongoji peke yake wanahitajika 64,278. Lakini katika hii halmashauri ya kijiji ambayo kuna vijiji 12,333, halmashauri moja ya kijiji ina wastani wa wagombea 25. Moja ya tatu ya wagombea hao wanatakiwa wawe ni wanawake. Kwa ukiondoa wanawake kujitokeza kugombea nafasi ya uwenyekiti, wanawake mna nafasi vile vile kwa wingi kuingia kwenye halmashauri ya kijiji. Na hapa kwenye mtaa, katika serikali ya mtaa ya watu sita, ina wajumbe wawili wa mtaa wanaingia kama viti maalumu vya wanawake kwenye kila mtaa nchini. Kwa ukipiga mahesabu kwa vijiji hivi na vitongoji hivi na mitaa hii, uchaguzi huu unatuhitaji tu na wagombea zaidi ya 300,000. Ni wagombea wengi. Kwa ni fursa kwa wanawake kuingia kwa wingi kwenye vyombo vya maamuzi. Na hili linahitaji kuhamasisha wanawake kujitokeza kugombea. Kwa jukumu la kwanza, pamoja na kuwa uchaguzi ni tarehe 27 Novemba, nitoe mwito kwenu mara baada ya kumaliza mafunzo haya kwenda kushirikiana na ngazi zenu za chama ili kuhakikisha ifikapo tarehe 30 mwezi Septemba, kabla hata hatujaanza michakato ya uteuzi wa wagombea wa serikali ya mtaa ndani ya chama, tayari wagombea wao wameshajulikana huko mitaani kwa kivuli cha watiania ndani ya chama wa serikali ya mtaa, vijiji na vitongoji. Hilo jukumu la kwanza. Tulipambana kutaka katiba mpya, tukapambana kutaka tume huru, tukapambana kutaka uchaguzi wa haki, tukapambana kutaka uchaguzi usimamiwe na tume ya uchaguzi, kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa. Na tulitumia njia nyingi, mikutano ya hadhara, maandamano, mazungumzo ya maridhiano. Njia zote hizo watawala hawakutaka kusikiliza sauti ya watu, na wametengeneza mazingira ya kiuchaguzi ambayo hayako sawa sawa, hayako huru na haki. Katika eneo mojawapo ambalo wamelishikilia, na ndio msingi wa hili jukumu nitakalowapa, sisi tuliwaambia uchaguzi wote kuanzia uchaguzi wa vijiji na vitongoji, kwanza ufanywe na tume huru ya uchaguzi, lakini pili utumie daftari la kudumu la wapiga kura, lile lenye picha na sura za wapiga kura. Wamekataa. Kwa sasa hivi kuna zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaoendelea, lakini zoezi ile linahusu tu watu waliopoteza kadi kupata kadi, watu waliohama makazi kuhamisha taarifa zao, na vijana ambao walikuwa hawajawahi kuandikishwa. Lakini ambaye alikushaandikishwa hajahama makazi, ana kadi ya mpiga kura, hahusiki kwenye ile zoezi inayofanywa na NEC. Sasa wananchi wengi wanakaa wanasubiri kwamba mimi tayari nina kadi, nimeshajiandikisha, nasubiri nikapige kura. Lakini siri ambayo wananchi wengi hawaijui ni kwamba uchaguzi wa tarehe 27 Novemba hautatumia daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo hata kama una kadi ya mpiga kura, Unapaswa ukaandikishwe upya kwenye daftari la wakazi, na wamepanga ratiba ya uandikishaji wa nchi nzima kwamba ni tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba. Kwa wakati joto la kisiasa likiwa chini, hakuna kampeni za uchaguzi, wakati huku wanatengeneza mazingira ya kutia hofu wananchi kwa utekaji, kwa matukio mbalimbali, watu wabaki nyumbani, alafu wao wanakusudia kwamba kwa kuwa wametengeneza kanuni mbovu, waandikishaji ni watumishi wa umma, mabalozi wa CCM walishapewa maelekezo na chama chao kupita huko mitaani kuandika orodha za watu. Wanakusudia sasa wahamishe zile orodha za CCM zigeuke kuwa madaftari ya wapiga kura kwenye mitaa, kwenye vijiji, kwenye vitongoji. Wakati umma utakapoamka kupitia kampeni za uchaguzi, watu wakienda kupiga kura waambiwe hata kama una kadi ya mpiga kura huna haki ya kupiga kura kwa sababu kwenye daftari letu la wakazi haupo. Kwa hiyo jukumu ambalo mnapaswa kulifanya kuanzia kumaliza mafunzo haya ni kwa kutumia kila njia, mitandao, mikutano, vipindi redioni, vipindi kwenye televisheni, popote pale, iwe ni kwenye basi, iwe ni kwenye saluni, iwe popote pale, kuwaelimisha wananchi kuanzia sasa kwamba tarehe 11 mpaka 20 Oktoba kila mtu ajiandikishe kwenye kijiji chake, kwenye kitongoji chake. Sasa wao orodha zao za mabalozi wa CCM zina watu wachache sana, na wengine sio watu halisi, ni majina tu yamewekwa. Muhakikishe vile vile kwamba kwa kushirikiana na chama kwenye kila kituo cha uandikishaji, kila kijiji, kila kitongoji kuna wakala wa Chadema, ili wasihamishe hizo taarifa fake. Sasa tuwaone wana watu CCM wa kupanga foleni kujiandikisha hawana, tutawashinda. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya msingi ya kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa sio kusubiri kampeni za uchaguzi ambazo zinaanza tarehe 20 mpaka 26 Novemba 2024. Sio kusubiri siku ya kura ambayo ni tarehe 27 Novemba 2024. Siku muhimu sana za mwanzo kabisa za kazi hii ni tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba. Kwa lazima huu ndio uwe wimbo, uwe ndio wimbo wa kina mama wote, wimbo wa wanawake wote, wimbo wa vijana wote wa kike. Na nyinyi ambao mnaamini ni jeshi kubwa, jeshi hilo liingie kwenye madaftari ya kupigia kura ya wakazi ya mitaa, ili jeshi hilo liende likachangie katika mabadiliko ya nchi yetu tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Kwa hiyo nawasisitiza haya majukumu makubwa mawili kabla sijaongeza jukumu la tatu. Moja, katika uongozi wenu, kwa kuwa mmepokea uongozi katika nyakati za uchaguzi, mwekeze nguvu kubwa kwa sasa kwenye kuhamasisha wanawake kujitokeza kugombea kwenye vijiji, vitongoji na mitaa, kugombea nafasi za wenyekiti, lakini vile vile kugombea kwa wingi nafasi za ujumbe wa wanawake katika halmashauri za vijiji na katika kamati za kwenye mitaa. Jukumu la pili, tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi Oktoba ni uandikishaji wa wapiga kura nchi nzima. Kwa tarehe hizo nchi nzima, kila mahali, mshiriki kuhakikisha kila mwananchi, kila mwanamke, kila kijana wa kike anakwenda kujiandikisha upya kabisa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, kwa sababu daftari la kudumu la wapiga kura halitatumika katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa tarehe 27 mwezi Novemba. Kwa haya mambo mawili naomba muyape Muyape kipaumbele. La tatu, chama chetu cha Chadema na chama chenu cha Chadema kinaongozwa na falsafa na itikadi ya chama. Na mko kwenye mafunzo, nitasema maneno machache kuhusiana na falsafa na itikadi. Ukisoma katiba ya Chadema, ibara ya 3.1 ya katiba ya chama inaeleza kwamba chama hiki kinaongozwa na falsafa ya nguvu ya umma, na kuna sentensi mbili muhimu nitazisoma. 3.11 inasema falsafa ya chama ni kuamini katika nguvu na mamlaka ya umma, yani the people's power, katika kumiliki, kuendesha, kubuni na kuendeleza maamuzi, mawazo, rasilimali, uchumi na siasa za nchi yao. Na 3.12 inasema aidha, falsafa ya nguvu ya umma ndio msingi na chimbuko la kuundwa kwa dola ya nchi, na kwa umma ndio wenye madaraka ya mwanzo na ya mwisho katika kuamua hatima ya nchi na taifa pasipo kuingiliwa, kudanganywa au kughilibiwa na viongozi, watawala na wageni. Mmepewa jukumu la kuongoza chama chenye falsafa ya nguvu ya umma. Falsafa hii waongoze katika utumishi wenu wa miaka 5, na falsafa hii muitumie kuwaongoza wanachama. Peleka mamlaka kwa watu, kutumia nguvu ya watu. Najua kwamba na tunajua kuna mazingira ya ovyo ya kiuchaguzi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, mazingira ya ovyo ya kikatiba, ya ovyo ya kikanuni, ya ovyo ya kisheria, ya ovyo ya kimiongozo, ya ovyo ya kiratiba. Pamoja na mazingira yote hayo ya ovyo, tunajua vile vile kwamba hawa watawala waliokosa kukubalika na watu, watu wenye kulalamika kuhusu haki zao kuvunjwa, watu wenye kulalamika kuhusu hali ngumu ya maisha, watu wenye kulalamika kuwa na viongozi huko kwenye vijiji wao kutokana na kutokuungwa mkono na watu, wanatumia vyombo vya dola kujaribu kubaki madarakani. Lakini tunaelewa kwamba idadi ya walioko kwenye vyombo vya dola, changanya polisi, changanya usalama, hawawezi katika uchaguzi wa vitongoji 64,000 maeneo mbalimbali ya nchi, hawawezi kujigawanya na kuishinda nguvu ya umma. Jiandaeni kushirikiana na wenzenu kushinda chaguzi kwa nguvu ya umma, na tukijiunga kwa nguvu ya umma tutashinda chaguzi hizi kwa haki na amani, kwa sababu umma ukiamua kila kijiji, kila kitongoji, umma utalindana na umma utajilinda. Na hii ndio safari ambayo inabidi tuwekeze nguvu. Na kwa sababu watawala wanajua kwamba safari ya mbele yao ni ngumu, tarehe 27 Novemba ni ngumu, wanaanza kupandikiza mbegu ya hofu kwa wananchi kwa vitendo vya hapa katikati, kuteka, kuua, ili kupandikiza hofu. Tukikubali watawala na watia hofu zaidi wanawake, kwa sababu wanajua wanawake wakisikia utekaji, uuaji, wanawake hawatashiriki siasa, watajenga hofu ya kidemokrasia, malengo yao yatatimizwa. Kwa sababu hiyo tunapaswa kuishinda hofu kwa ujasiri. Na mimi neno moja kwenu leo ni msiogope. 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 Kwa hili la kujiunga na wengine kuhakikisha tuna nguvu ya umma, ni la kwenu wanawake ambao mmesema ni jeshi kubwa.
Kimsingi, kwa takwimu za nchi yetu, wanawake ni wengi zaidi maeneo mengi kuliko jinsia ya kiume. Kwa kama unazungumza kuhusu nguvu ya umma, kimsingi unapaswa uzungumze kuhusu nguvu ya wanawake. Kwa hiyo tukishirikiana na wengine tukapata nguvu ya wanawake, zao la nguvu ya wanawake ni nguvu ya umma. Kwa hili ni jambo, jukumu la nne. Jukumu la tatu ambalo nawaomba mlifanye kwa kushirikiana na viongozi wengine na ngazi nyingine. Jukumu la tano, la nne, hili nalitoa kwenu kutokea kwenye itikadi ya chama. Chama cha Chadema kwa mujibu wa katiba ya chama, ibara ya 3.2 ya katiba ya chama imeeleza kuhusu itikadi yetu ya mrengo wa kati. Sasa tunayo falsafa ya nguvu ya umma na tuna itikadi ya mrengo wa kati. Falsafa ni fikra yetu, itikadi ni imani yetu. Imani yetu sisi ni mrengo wa kati, Center Party. Hii imani ya mrengo wa kati ina misingi 12 ya imani ya mrengo wa kati. Lakini kwa minajili ya jukumu namba 4 nataka kuwapa, nataka kusoma msingi namba 8 ambao unapatikana katika katiba ya chama, ibara ya 3.28 ya katiba ya chama, na nitanukuu maneno yaliyoko kwenye katiba. Chadema inaweka umuhimu wa pekee katika familia kama moja ya taasisi muhimu za kijamii. Nitasoma tena. Chadema inaweka umuhimu wa pekee katika familia kama moja ya taasisi muhimu ya kijamii. Nyinyi wanawake ni wazazi katika familia.